Ambayo shemeji yetu yupo na mzigo ninao. Kikubwa je, atamtaja muhusika? Muhusika yuko nchini Dubai. Odi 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 jamani.
Karibu.
Asante.
Kaka vipi?
Habari?
Salama. Mbona umeingia na viatu huku ndani?
Hairuhusiwi. Samahani, samahani, sikujua.
Alafu mbona kamera mnaturekodi? Kuna shida gani?
Ah,
Mimi sitaki mambo ya kamera kaka.
dada, hatujakuja na kamera kwa nia mbaya. Kuna mzigo nimeagizwa niulete hapa, ndio maana nilikuwa.
Na nani?
Joani ndio yupi hapa?
Ndio mimi hapa.
Ah, ni wewe. Ni kuna mzigo wake nimeagizwa. Kwa hiyo viatu navua, hamna shida. Viatu kweli nimekosea. Samahani dada, nielewe. Kuna mzigo tu nimeagizwa kumletea huyu hapa. Ndio maana na rekodi.
Sawa. Hamna shida.
Umeniruhusu?
Nimekuruhusu.
Eh bwana, mmiliki wa saluni ameniruhusu. Dada, mambo?
Poa.
Ndio tuliwalisana kwenye simu? Kabisa.
Ndio mimi.
Sawa bwana. Nina mzigo wako hapa wa simu. Mzigo wa simu ni hii hapa simu. Usiifungue lakini. Dada amefurahia kweli kweli. Ngoja kwanza, ngoja kwanza, tuliza moli, ngoja kwanza. Tuliza moli, tuliza moli. Huu mzigo nimeagizwa bwana nikupatie.
Ndio.
Mimi ndio yule ambaye tulikuwa tunawasiliana.
Ndio.
Sawa. Si dada nakuchelewesha?
Hamna shida, hamna shida.
Sawa. Sema alioniagiza huu mzigo nikuletee. Ameomba. Yeye ndo ameniomba hadi nirekodi video.
Ndio.
Ameomba atafurahi zaidi endapo dada amefurahia kweli kweli.
Ndio.
Tuliza pressure, simu ni yako. Labda ngoja niweke kwa pembeni hapa kidogo tumalize jambo letu.
Unawekaje mzigo wangu mbali jamani, na ni mzigo wangu?
Kuna jambo kidogo la kumaliza, ndio maana naweka mbali.
Sawa, sawa, sawa.
Sawa.
Alafu mbona makamera? Mimi naogopa mzigo umetoka wapi?
Dada usiwe na wasiwasi, mzigo si wako au niondoke?
Sawa. Hapana, hapana, hapana.
Nakutania, nitaondokaje kati mzigo wako nimeagizwa nilete.
Hakika.
Sawa. Ambaye ameniagiza nilete huu mzigo
Ndio.
ameniambia atafurahi sana endapo ukimtaja jina lake, ni mpenzi wako wa pekee. Kwa hiyo yeye ndo aliniambia hadi turekodi video ili imfikie popote alipo. Uweze kumtaja jina lake ni nani? Mpenzi wako, tuna mpenzi?
Na mpenzi ndio.
Sawa, ameomba umtaje anaitwa nani, jina lake hata moja tu atafarijika. Zeni baada hapo amesema nikupatie hiyo simu.
Mpenzi wangu mimi anaitwa David.
God have mercy upon
Vipi? Mbona kuwa jamani?
Da. Wa kameramani nifanyaje hapo sasa? Anaitwa?
Anaitwa David, Mr. David. Ndio mpenzi wangu mimi. Na natumaini zawadi imetoka kwake.
Sasa sikia, vitu vingine tuwe wa kweli. Sisi hapa tuko watu wanne. Naomba tuwe mkweli. Au dada unasemaje?
Kweli.
Sawa, una mpenzi mmoja au una mpenzi zaidi ya mmoja? Ili mradi mimi ambaye nimeleta hiki kitu, hata nikikitoa, hata kama tukifuta ile video, hata yeye tukimtumia video nyingine fake ambayo utataja jina lake afarijike. Wewe una wapenzi wangapi? Au mtaje mtu mwingine, hilo jina sio ambaye amenituma.
Mimi na wapenzi wawili.
Una wapenzi wawili?
Yes.
Basi itakuwa huyo wa pili. Mtaje hilo jina. Zeni Miki.
Watatu, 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 watatu.
Watatu. Watatu. Na wote wanakuhudumia vizuri.
Yeah.
Na wote wanaweza kununulia simu iPhone 14.
Wanaweza ndio.
Sawa. Basi mimi naona tufanye kile kipande cha kwanza, mimi nitakikata. Au stopisha. Nani stopisha cameraman? Ehe. Umeona pale ameshastopisha cameraman. Kile kipande cha kwanza ambacho umemtaja David mimi nitakikata. Kwa hiyo taja hayo, yani taja hayo majina mawili yaliyobaki ambayo yule brother akiona itakuwa ni moja. Si umesema nao watatu? Moja hao wawili itakuwa ndio yeye. Mtaja.
Yaani hao watatu tu nimetaja.
Sawa, wao basi taja haya majina mawili yaliyobaki.
Mr. David na Mr.
David ushamtaja.
Anachana naye.
Ndio.
Na Duncan. Hapana.
Mbona sina mpenzi mimi jamani? Ndio huyo huyo tu.
Unaye David?
Naye David pekee yake.
Huyo Duncan?
Duncan tu ni mtu wa nje tu ambaye sina mawasiliano naye kiivo.
Mtazamaji, hapa ndo watu ambao wanasema haya maigizo hayo, hayo maigizo. Yaani vue shati maji joto lishakuwa kali huko ndani. Anaitwa Duncan.
Duncan.
Haya amestopisha rekodi pale, pale rekodi. Yaani niyo tu mkweli katika hao wataja hayupo hapa katika hao. Na mimi naona muda wangu wa kukaa hapa kama umeisha hivi. Kwa hiyo ungerahisisha ukamtaja tu nikupatie mzigo wako ili si tupate kwenda. Ungemtaja.
Hapa Tanzania au wa nchi nje ya nchi?
Mpenzi wako. Sasa nikisema ni mpenzi wako, sasa sijui wewe mwenyewe yupi. Kwani ni yupi ambaye ulimuomba simu?
Yupo South Africa.
Anaitwa?
Anaitwa Soed.
Dada usione kama nakucholesha, sikucholeshi bwana. Oa nisaidie simu moja cameraman. Basi ngoja nimpigie then nisaidie simu cameraman. Nisaidie simu. Nisaidie simu cameraman. Mpigie. Mpigie. Nampigia hapa, nampigia.
Ndio.
Hello kaka. Hivi jina lako lingine ni Soedi?
Ah, Swedi?
Soedi, ni umesema Soedi?
Soed.
Soedi, jina lako lingine Soedi?
Mimi naitwa Swedi.
Ah, kata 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 kata.
Ndio kaka, amesema unaitwa Soedi.
Hapana ise. Yaani mimi amemtaja Swedi. Swedi ndo nani?
Ah, yani
Bro, mbona sikuelewi Swedi ndo nani yani?
Yaani hapa mimi nimemuuliza jina akasema sijui hata nisemeje bro.
I say, sikia, hiyo simu naomba uirudishe kwa Mr. Matias. Sitaki ujinga. Yaani anamtaja mtu mwingine. Naomba hiyo simu irudishe.
Kwa hiyo nimpatie au?
Simu rudisha bro, si nimekwambia simu rudisha. Mimi ndo niliagiza.
Au labda huyo hapa ongea naye basi, ongea naye.
Baby. Baby.
Wewe, hapana sitaki.
Baby.
Wewe ni nani?
Mpenzi.
Hapana, siwezi kusamehe.
Shetani kanipitia, sorry.
No. No, sitaki hata kuongea na wewe.
Kaka.
Hello.
Kwa hiyo nirudishe kwa Mr. Matias pa.
Maelekezo yangu ni kama nilivyokupa. Rudisha hiyo simu kwa Mr. Matias.
Poa kaka.
Haya poa.
Mtazamaji, kilichojiri ndio hicho. Sasa dada hapo sasa sijui tunafanyaje hapo. Mjumbe auawi. Mimi ni mjumbe tu ndugu zanguni.
Lakini simu si ni ya kwangu, simu ni ya kwangu jamani.
Ngoja kwanza dada.
Leta simu jamani, yeye kanipa mimi. Kwani kwa nini afanye challenge kwa ajili ya kunitafutia mimi matatizo? Kama amenizawadia mimi, amenizawadia mimi tu, haina haja. Nipeni simu yangu. Mimi nipe simu.
Sasa mimi ngoja kwanza dada.
Nipe simu.
Mimi nilielekezwa nikupatie kwa
Wewe huwezi ukakosea, hujawahi kukosea kwenye hii dunia. Nipe simu yangu, kuagiza wewe nipe. Wewe unaanza kuniuliza majina ya wanaume, unataka kuwapa wenyekiti wa serikali za mtaa. Mimi nipe hiyo simu.
Dada, ngoja kwanza, ngoja.
Nipe simu.
Dada. Mimi niliambiwa nilete simu kwa maelekezo ya kwamba amtaje. Lakini hajamtaja. Na baada ya hapo mwenyewe ameshuhudia tukio. Nawezaje kumpa simu?
We si umtaje basi.
Sasa akimtaja tayari nishaongea naye, anajua hajamtaja.
Kwa nini si amtaje basi, amtaje? Kwa nini sio huyo alomtaja?
Sio yeye ndio.
Kukosea kupo, kukosea kupo. Hata wewe unaweza ukakosea. Nipe tu mimi hiyo simu.
Sasa dada nitakupaje wakati mimi nimeambiwa nisikupatie ka Daniel?
Sasa kwa nini usinipatie hiyo simu?
Sasa dada mambo sio bwana.
Nipe simu.
Mimi nimeambiwa usipomtaja nisikupa, nimeambiwa nirudishe.
Umepatiwa?
Sasa mimi nimeagizwa tu nilete, na unalaumu nini sasa?
A few moments later.
Nipe simu yangu. Nipe simu yangu. Nipe simu yangu. Nipe simu yangu. Nipe simu yangu, nataka uipeleke wapi simu yangu? Nipe simu yangu. Wa iPhone kabisa. iPhone kabisa, mnataka kunidhulumu. Nipe simu yangu.
Ndugu yangu hapa tuondoke bwana. Haina haja hata kuvaa viatu.